Mazoezi mengi sana. Itakuwa ni namna tu labda kocha atakavyoenda na maelekezo kwa wachezaji na jinsi namna tutakavyoingia katika mchezo, lakini kikubwa ni kwamba wachezaji tuko tayari kwa mchezo wa kesho na tunajua ni mchezo muhimu kwetu, kwa mashabiki na pia kwa klabu.
Mchezo muhimu kwao, lakini pia kwa club. Maswali kwa Israel? Yes.
Naitwa Daudi Yasin Nabwera, natokea Mara TV. Israel, kuna utofauti gani wa kucheza mechi kubwa ya namna hii kwenye uwanja wa Mkwakwani tofauti na uwanja wa Benjamin Mkapa?
Utofauti upo kwa sababu ukiangalia namna ya uwanja wa Taifa ulivyo ni tofauti na uwanja wa viwanja vingine vya mikoani. Umeona kuna kipindi wachezaji tulikuwa tuna struggle sana kwenye labda kwenye passing, au unakuta uwanja kuna muda unakuwa sio mzuri sana kama kulinganisha na uwanja wa Benjamin. Na tofauti inayokuja kubwa zaidi ni wewe mwenyewe ukiangalia mechi za tukicheza Taifa na tukicheza kwenye viwanja vingine, unaona ile Simba ambayo ulizoea au ile Simba ambayo unaitegemea labda ya Samba Loketo anasema mwalimu, unaona iko tofauti kutokana na nini na viwanja vyetu vinavyokuwa. Nadhani hiyo ndio changamoto zaidi.
Swali lingine la mwisho. Swali la mwisho.
Swali mtoto kutoka Game Sports. Israel, mnaenda kucheza dabi ambayo mlivyokutana mchezo wa mwisho mlishinda goli 2-0 dhidi ya Mkapa, lakini kwenye ngao ya hisani mmepoteza mara mbili mfululizo mbele ya Young Africans. Leo kesho mnaenda kucheza nje ya jiji la Dar es Salaam, mko Tanga. Inaenda kuwa ni dabi ya namna gani? Wachezaji mnaongea lugha gani mnapokuwa kambini kuelekea mchezo ambao unabeba hisia kubwa ya mashabiki na mchezo ambao huenda ndio ukatoa maono kuelekea katika msimu mpya wa ligi kuu?
Kwanza kabisa nadhani hii mechi kuja kuchezwa huku na tofauti na ikichezwa Dar. Nadhani tu tofauti yake ni maeneo, lakini mechi ya Simba na Yanga inajulikana. Haijalishi mmecheza Taifa, mmecheza wapi, ukubwa wake unajulikana. Nadhani hapo utofauti utaonekana uwanjani kwa sababu kila mwalimu, kila kocha, kila mchezaji amejiandaa na strategy yake uwanjani. Nadhani tutaingia wote uwanjani tukiwa 11. Atakayekuwa bora zaidi ndo atakayeibuka na ushindi kwa siku ya kesho. Sio kwamba labda sisi tuko vizuri au wao wako vizuri au wao wamecheza wakashinda, sisi tukashinda kwa penalti, kwa hiyo imaanisha kwamba kutakuwa kuna matokeo tofauti, lakini dakika 90 ndo zitaamua. Sisi tushajiandaa kadri ya uwezo wetu, wao pia wako tayari, tunawaheshimu. Dakika wachezaji 11 uwanjani, dakika 90 ndo zitaamua nani awe mshindi.
Uwanja ndio ambao utaamua mshindi katika mchezo wa fainali ya kesho.